Hello guys, mambo huko? Najua mnakaza sana, heshima zenu wakubwa, nawapenda sana, ndio maana waheshimia. Kwa majina naitwa Mamy Feza, wanaonijua wasionijua, mi ndio Mamy Feza. Kama kawa napenda kuambia ukweli, kama kawa napenda kuwaletea mambo mazuri, mambo mapya, kila kitu. Leo tena tuko wote mtu wangu. Nashukuru kwanza kwa wale ambao wanaendelea kunitumia meseji zao na wale ambao wanataka kunitumia ila wanakosa jinsi ya kunitumia. Namba yangu nimewaambia iko 0469920337. Hiyo ndio namba yangu. Nenda kwenye simu yako niandikie ujumbe, andika matatizo yako ama maisha yako, kila kitu kinajisikia kuandika, nisukumie, mimi nitaifanyia kazi. Leo naenda kusoma message ya huyu dada. Wewe ambaye sijasoma message yako, ndugu yangu, nitaisoma. Usifadhaike moyo eti sitasoma. Nitasoma message zote zote. Message ni nyingi, ila nitajitahidi zote nizisome. Leo naenda kusoma message ya huyu dada. Wow. Huyu dada anasema, Mamy Feza, mambo poa, mtu wangu. Mimi nina matatizo. Mimi nina boyfriend wangu ambaye sasa hii ninaye watoto wawili. Namuita mume wangu juu nimeshazaa naye watoto wawili. Boyfriend wangu tumeanza naye mapenzi, amekuwa na nia ya kunioa, ila wazazi wangu wamekataa asinioe. Matatizo imekuwa yeye ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Wazazi wakasema siwezi nikaolewa na mkafiri, ila mimi nampenda sana, na isitoshi nimeshazaa naye watoto wawili. Nimeshindwa kusikia la wazazi wangu, nikazaa naye watoto wawili. Mpaka saa hii ana nia ya kunioa, ila wazazi wangu wamekataa na wakasema kama nikipima kuolewa na mkafiri watanilaania ama watanikataa kabisa kuwa mtoto wao katu katu, yaani watanitoa katika familia yao. Ila mimi boyfriend wangu, kama nimesema bwanangu nimeshazaa naye watoto wawili, nampenda sana. Na leo hii mimi naishi naye, ila wazazi wangu hawafurahi hata kidogo, hawanipendi hata kidogo. La ajabu, boyfriend wangu akienda kanisani, mimi nabaki nyumbani. Isitoshi anapeleka hata watoto kanisani, mimi nabaki nyumbani. Wazazi nimewaomba jinsi yote nifunge ndoa na boyfriend wangu ama baba watoto wangu, wamekataa katu katu. Mamy Feza, sijui nifanye aje. Hiyo ndio matatizo yangu. Sina raha, sina amani. Mume wangu nampenda, familia yangu naipenda. Naomba nisaidieni kwa mashauri. Asante. Wow. Hii ndiye message yetu ya leo ama ujumbe wetu wa leo. Kama sisi tumesikia, nimesoma jamani. Dada anasema tumsaidie. Dada anasema tumsaidie mashauri, ndugu yangu. Tutamsaidia mashauri gani? Mimi acha kwanza niongee na wazazi. Wazazi wetu mi sijui ni nini. Wazazi huwa hamtaki watoto amani kweli. Acha niwaambie ukweli wazazi. Afu nataka kuongea na wazazi wa Kiislamu wanapenda kuita Wakristo makafiri, makafiri. Mi sijui kabisa kama ni kwa nini. Acha niwaambie, Sisi wote tumeumbiwa na Mungu mmoja. Baba yetu aliye mbinguni ndio ametuumba sisi wote. Hakuna Muislamu, hakuna mkafiri, hakuna Mkristu, hakuna nini. Kanisani huko haitatuingiza mbinguni, misikitini huko haitatuingiza mbinguni. Msijidanganye ndugu yangu. Ndugu zangu Waislamu, mimi Mamy Feza ni Mkristo, acha niwaambie ukweli. Ni Mkristo, nampenda Yesu Kristo sana. Ila wandugu zetu Waislamu sijui ni kwa nini wanapenda kutuita makafiri. Dada, mimi leo nitakushauria. Si nitakushauria eti juu mimi ni Mkristo. Hapana, mimi ninakushauria kutokana na kazi yangu. Hata kama ungekuwa dada Mkristo wanataka kuolewa na kaka Muislamu, ningekushauria hivyo hivyo kutokana na kazi yangu. Mimi leo Mamy Feza, acha nikushaurie we dada ambaye umenitumia hii message. Usifatane na mambo ya wazazi, usifatane na mambo ya familia. Mme wako umempenda. Isitoshe umeshazaa watoto wawili, nenda uishi na mme wako. Mzazi hata kuingiza mbinguni. Mzazi ni mwanadamu kama weye. Mwanamke kila siku ndio anamfuata mwanaume. Mwanaume hata kufata dada. Maana wandugu zetu Waislamu huwa wanataka kama ukipata bwana Mkristu yeye ndio akufate huko. Acha niwaambie hapana. Mwanamke ndio anamfuataka mwanaume. Hii ni ukweli nakwambia mdogo yangu, sijui ni dada yangu, rafiki yangu. Mwanamke kila siku ndio anamfuata mwanaume. Mimi shauri nitakushauria usiwasikie wazazi. Kwa hiyo swali ya kusema eti kwenda kuoana na mume wako ama kuishi na mume wako, kiukweli hata laana haitashika. Mimi Mamy Feza ni Mkristu. Ila nikisema eti nampata mume wangu Muislamu nampenda, sitakataa kuolewa naye eti juu ni Muislamu. Nikikataa kuolewa naye juu ni Muislamu, hapo nakuwa simpendi. Na we dada ukikataa kuolewa na huyo kaka juu ni Mkristu, mnamuita mkafiri, utakuwa haumpendi. Ila kama ukimpenda mapenzi ya ukweli, hautotizama Ukristu ama Uislamu. Wazazi tuachane na hayo mambo. Mmemkatalia mtoto asiolewe. Saa hii mtoto ameshabeba mimba ya kwanza amezaa, ya pili amezaa muusharati. Zambi, zambi, zambi zenu mwe wazazi. Kama mngemkubalia tangu mwanzo, kama jinsi alisema aolewe na mume wake, kama wameshaolewa kanisani wakafunga ndoa na wakaendelea kuishi maisha yao. Lakini wazazi mmemziwia mpaka ameenda kuzaa mtoto wa kwanza, wa pili muusharati. Jue ni wazazi kuogopa eti sijue nikienda kuwa Kristo nitalainiwa, sijue nitakataliwa mfamilia. Wazazi tuache mambo ya hivyo. Hakuna Muislamu, hakuna Mkristo. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Dada, today nakushauria nenda kwa mume wako. Jamani, nenda kanisani ubatizwe kabisa katika maji mengi. Uvae kanzu nyeupe, mariage kanisani, wapasta watilie mkono jamani, wakuombee baraka kila kitu. Nenda nyumbani, jenga nyumba na mume wako, usiogope kitu. Na we dada Mkristo, ukipata mwanaume Muislamu na unampenda, usimkatae eti juu ni Muislamu. No. Dini ya mtu ni roho yako. Nikawambia msikitini haitakuingiza mbinguni, kanisani haitakuingiza mbinguni. So wazazi wetu mwache hizo tabia, mwache watoto waoane. Hakuna Muislamu, hakuna Mkristo. Mamy Feza leo nimesema. Wow, leo ni hayo tu. Nimetaka kushauria mdogo yangu hivyo. Nenda kanisani ufunge ndoa na mume wako, achana na mambo ya wazazi. Wazazi waheshimie tu, usiwadharau, waheshimie. Ila mambo ya kuolewa na Mkristo na nani, nenda kabisa uolewe na mume wako. Umeshazaa watoto wawili, ameshakuwa mume wako, nenda kanisani wawatilie mkono jamani. Mariage kanisani, wapasteri wawaombee. Haya, leo ni hayo tu, nawapenda sana. Ndio maana nawaambia ukweli, nawapenda sana tena sana, nawatakia kila laheri. Enjoy maisha, enjoy weekend, badilisha tabia. I love you. Mi ndio Mamy Feza.